السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mlango wetu wa leo ni babul muraqaba. Baada ya kumaliza jana babu sidqi, mlango wa ukweli, leo tumefika mlango wa tano katika Riyadhus Salihina, mabustani ya watu wema, katika babul muraqaba. Huu ni mlango wa kupeleleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuona na kutufuatilia, au mlango wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikituhimiza aya ya kwamba alladhi yaraka hina taqumu, Mwenyezi Mungu ndiye anayekuona wakati unaposimama, wa taqallubaka fi sajidin, na wakati unapoporomoka kwenda kumsujudia yukuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Shu'ara aya ya 218 na 219. Katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi popote mlipo. Zote hizi ni aya zamfikisha mwanadamu kwamba atambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomuona, yupo katika maangalizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika kujisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika Mwenyezi Mungu hakimfitikii kitu ardhini wala mbinguni. Hakuna kitu ambacho kwamba chamfichikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyote Mwenyezi Mungu yuviona na kila kitu Mwenyezi Mungu yukiangalia. Ya'lamu kha'inatal a'yun, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua macho yenye khiana, macho yenye ulaghai, Mwenyezi Mungu yayajua. Wama tukhfi suduru, na kile ambacho kwamba hivi vifua vimeziba, vimefita, vimehifadhi, Mwenyezi Mungu yajua. Ajua khiana za macho na pia yuwajua ni kitu gani kifua cha mwanadamu kimefita ndani yake. Tutaziona aya hizi na zenye mfano wa hizi zatuhimiza ya kwamba tusikae na tukajiona ya kwamba Mwenyezi Mungu hana habari na sisi. Mwenyezi Mungu yuwatuona katika kila hatua zetu ambazo kwamba twazipiga katika maisha yetu, iwe ni hatua njema au ni hatua mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuona sisi. Na utaona kwamba Al-Imamu Nawawi amefuatisha baada ya kumaliza mlango wa ukweli akaleta mlango wa muraqaba. Maanake ukishakuwa mkweli katika kuzungumza kwako na katika vitendo vyako, basi hutoshindwa wewe kutambua ya kuwa kwa ukweli wangu au nikidanganya mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniona. Mwanadamu atambue kwamba yeye afaa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo yake na kwa mambo yake, Na mwanadamu pia atambue ya kwamba hata asipofanya ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu yuamuona hivyo hivyo. Sababu muraqaba inakuwa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, anturaqiba Allah, ni wewe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kutaka kuonekana na Mwenyezi Mungu, kutaka kujulikana na Mwenyezi Mungu. Kisha sampuli ya pili ni wewe utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona. Uwe utafanya anayoyataka uyafanye au utafanya kinyume chake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, na Mwenyezi Mungu amekuwa kwa kila kitu ni mpelelezaji, ni muonaji wa ndani sana. Kile kilichojificha ndicho anachokiona zaidi. Kwa hiyo huwezi kumfita Mwenyezi Mungu kitu katika maisha yako. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuja kueleza namna mwanadamu anavyoweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, akasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, ukaribu zaidi ambao kwamba atakuwa nao mja kwa Mola wake, wa huwa sajid, ni wakati anapokuwa amesujudu. Utaona umetoka juu umekuja mpaka chini. Labda kwa fikra zetu tuambie kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu. Sasa unapokuwa umesimama utakuwa kimo chako labda kiko karibu, lakini tuambiwa kule kwenda chini kusujudu ndio uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kuliko unaposimama wima. Na ukiangalia vilma anavyovitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam na vilma anavyovitumia Mwenyezi Mungu katika kumsifu mja wake, yani daraja ya juu zaidi ambayo kwamba mja akiifikia atakuwa amfikia daraja ya juu kuliko zote katika daraja njema, ni mahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atamuita mtumwa wangu. Ingawaje daraja ya chini kabisa ya dharau ni mtu kukuita wewe ni mtumwa wake. Angalia kinyume, mwanadamu mwenzako anapokuita wewe ni mtumwa, wewe ni slave wake, atakuwa amekudharau daraja ya mwisho. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuita wewe ni mtumwa wake, hujue amekuweka daraja ile ya mwisho kabisa katika daraja njema. Angalia Mwenyezi Mungu alipomzungumzia mtume safari yake ya Isra na Mi'raj, hakuona kilma ila kumuita mtume ni mtumwa wake. Subhanalladhi asra bi'abdihi laila, ametakasika au utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amempeleka mtumwa wake ambaye ni bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kila unapomwangalia Mwenyezi Mungu anapowaita waja wake huwaita kwa jina la watumwa. Qul ya ibadi alladhina asrafu, sema enyi watumwa wangu ambao kwamba mmekosea katika kukosea, mmefanya israfu katika madhambi, la taqnatu min rahmatillah. Na aya kadha wa kadha ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuita mja wake kwa jina la utumwa, kuonesha ya kwamba ni daraja ya juu zaidi katika kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakusikia kwa kila kauli ambayo kwamba utaizungumza, na Mwenyezi Mungu yuwakuona popote ambapo kwamba utakuwa. Qur'ani ikasema, am yahsabuna alla nasma'u sirrahum wa najwahum, hivi wanadhania wanadamu ya kwamba sisi hatujui siri zao na mambo wanayoyadhihirisha? Bala, kwani warusuluna ladaihim yaktubun, wakati kuna mitume wetu, kuna watu tushawatuma tayari, kina Raqib na Atid, malaika ambao kwamba wanakuandikia kila neno usemalo, liwe zuri liwe baya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, hatamki mwanadamu neno lolote isipokuwa kuna malaika wawili washaekwa ambao wanakuangalia na kukuandikia kila lako. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Wana muaqibat, kuna malaika umewekewa wewe ambao kwamba wanakuhifadhi wewe mbele zako na nyuma zako, kuhifadhi wewe na mambo ambayo labda Mwenyezi Mungu alikuwa amekupitishia, lakini Mwenyezi Mungu huwapa uwezo wale kukuhifadhi na baadhi ya ajali na baadhi ya maradhi, ni malaika wale. Kwa hiyo mwanadamu atambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamuona yeye. Ikiwa utakaa Katika maisha yako na uitakidi ya kwamba mimi naweza kujificha na maangalizi ya kuonekana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani. Akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ikipokelewa na Abi Dharri, ya kwamba ittaqillah, Mtume asema kumwambia huyu bwana, mche Mwenyezi Mungu haithu ma kunta, popote ulipo mche Mwenyezi Mungu, popote, iwe mbele za watu au uwe peke yako, mche Mwenyezi Mungu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na unapofanya ovu hakikisha kwa haraka utafanya jema, tamhuha, utalifuta lile ovu ambalo kwamba limetangulia. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, na ukae na utangamane na watu kwa tabia mzuri, sababu Mwenyezi Mungu yukuona wewe. Ni aibu akiwa Mwenyezi Mungu atakuona katika hali mbaya. Ndio yule bwana alipokuja kwa mwanachuoni akamwambia, naomba unipe ruhusa ya kufanya madhambi, naomba unipe ruhusa ya kufanya makosa. Wataka ruhusa ya kufanya madhambi? Asema naam, naomba ruhusa ya kufanya madhambi, nipe ruhusa. Akamwambia, nitakuruhusu mimi, lakini kuna masharti kadhaa ambayo kwamba ukiyatimiza hayo masharti, wewe kwako ruhusa kufanya madhambi, ruhusa kwako kufanya makosa, ruhusa kumwasi. Akamwambia naam, sharti la kwanza. Akamwambia sharti la kwanza, hakikisha hutoishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, tafuta mahali kwengine ukafanya madhambi, si kwenye ardhi yake. Haiwezekani. Utakapokwenda ni ardhi ya Mwenyezi Mungu, utakapokwenda ni sehemu zake. Akamwambia hilo haliwezekani. Akamwambia kama hilo haliwezekani, hakikisha usile riziki yake, tafuta kitu kingine ambacho kwamba si riziki ambayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweza hilo, basi unayo ruhusa kufanya madhambi. Akamwambia pia hilo ni gumu, sababu kila kinachopatikaniwa ni chake Mwenyezi Mungu. Akamwambia sharti la tatu ambalo kwamba litakufanya uweze kufanya madhambi, hakikisha ya kwamba utakaa mahali unapofanya madhambi Mwenyezi Mungu asikuone. Akamwambia pia hilo haliwezekani. Yule bwana akamwambia, basi wewe huoni haya katika ardhi yake, ule riziki yake, kisha yukuona na huko muasi? Kweli utaweza kukaa wewe katika kampuni ya bosi ambayo kwamba bosi ameweka kamera CCTV wa kuona, mshahara mwisho wa mwezi yuwakupa, kisha bado pamoja na yote kwamba amekuwekea kamera atakuona ukiingia mapema au ukichelewa, na mshahara mwisho wa mwezi ashakuwekea tarehe 27, tena wewe waje saa 4 kazini, waje saa 5 kazini, itawezekana? Ikiwa hilo haliwezekani kwa mambo ya kidunia, basi falillahi almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu ndiye anayekupa yeye kila kitu. Asbagha alaikum min ni'amihi, amewamiminishieni nyinyi neema zake, amewapa na kuwapa na hataki malipo. Sasa kwa neema ambazo kwamba amekupa, kwa afia alokupa na yuwakuona wakati ulipo, yawaje tena wewe ugeuke kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu amewaadhibu watu wengi sana katika hii dunia baada ya kuwa wale watu waliona hawaonekani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mola akawa yuwafuatilia na akawasheremshia adhabu kalikali katika maisha yao. Alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa. Aya zaendelea, kadhaba Thamud wa Adun bilqari'ah, wale watu wa Thamudi walikadhibisha kiyama, wakasema hakuna. Walipokataa hili, Mwenyezi Mungu yuwaona ule ukaidi walionao na usumbufu wanavyomsumbua mtume wake. Fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, ama watu wa Thamudi waliangamizwa kwa ukelele, waliangamizwa kwa adhabu za kila sampuli. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, wale watu wa Adi nao waliangamizwa kwa kimbunga ambao kwamba sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, Mwenyezi Mungu alikipeleka kile kimbunga mitana 7 na nyusiku 8, ikawa ni moja kwa moja. Fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, asema adhabu ile ilipokwenda uliwaona watu wameanguka anguka chini, ule upepo ulikuwa ukiingia kwenye mdomo watoka na sehemu ya nyuma umetoa matumbo yote, wabakia ni bembesha ndani, huna kitu.
Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaangalia, amewapelekea na mtumi, fanyeni hivi, acheni haya, wakawa bado ni wakaidi, adhabu zikawapata. Kwa hiyo usikae ukaona Mwenyezi Mungu hakuoni. Mara nyingine yukupa wakati tu, akupa muda, akupa wakati, kisha kuna kipindi ikifikia mahali akikushika Mola Subhanahu wa Ta'ala, hutoweza tena kutoka wewe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuhusia mmoja katika masahaba, Ibnu Abbas, akiwa ni ammi yake radhiyallahu anhuma. Qala, asema Ibnu Abbas ya kwamba kuntu khalfa an-nabii, nilikuwa nyuma ya mtume katika safari. Faqala, akasema ya ghulam, ewe kijana we, inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufunza wewe vilma. Ihfadhillaha yahfadhuka, kwanza kabisa ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, mtunge Mwenyezi Mungu naye atakutunga wewe. Maanake hifadhi yale ambayo kwamba yoyataka uyahifadhi, na yeye atakuhifadhia yako. Ihfadhillaha, mtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajidhu tujahak, utampata Mwenyezi Mungu yuko mbele tayari kukusaidia wewe. Idha saalta, amwambia ukimuomba, fasalillaha, muombe Mwenyezi Mungu. Ikiwa unataka kumuomba mtu, ukiwa una maombi yako unataka kuyapeleka mahali, basi yapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule mshairi akasema, la tasalanna bunayya adama haja, siku zote usimpelekee maombi mwanadamu mwenzako. Was'alilladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye kwamba milango yake haifungwi. Fallahu yasalu in tarakta sualahu, siku zote mwanadamu, siku zote Mwenyezi Mungu hukasirika unapoata kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu, lakini mwanadamu anapoombwaombwa sana ndipo anapokasirika. Mwanadamu usimuombe pesa, usimuombe kitu cha thamani, mwambie niletee mtanga tu, hiyo ya uteka barabarani akuletee kwako. Akikuletea kwa wiki, mshukuru, huyo ni walii. Lakini akienda sana siku tatu au siku mbili, aweza ukatalia pale kwa pale, yani mimi mtu mzima au mimi hivi kwa nafasi yangu niwe napita barabarani nikikutekea wewe mchanga. Na ni jambo la free, si kwamba labda ni senti mpaka akaitume au akafanye kazi. Hapana, jambo tu la kawaida, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kuombwaombwa. Basi ukitaka kumuomba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni mmoja hakuwa na sifa ya uziwi, lakini alikuja akafikia mahali akajitia sifa ya uziwi. Huyu bwana tuambiwa alikuwa na duka lake mahali akiuza. Siku moja mama akatoka, mama mwenye heshima zake, ametoka zake kuja zake dukani. Lile duka lake lina stairs mpaka upande ndio ufike kwenye dirisha upeane senti ili upewe bidhaa unazotaka. Sasa yule bwana yuko ndani ya duka lake, yule mama amekuja. Bahati mbaya wakati wapanda zile stairs akatokwa na upepo ambao kwake yeye ni heshima. Yule mama aona, yani nimepata aibu kiasi gani leo mbele ya huyu mwanachuoni nipatikane na aibu kama hili. Sasa yule mwanachuoni kwa kutaka kumhifadhi na kumsitiri alijitia uziwi. Alipofika pale, wakati anamwambia nitaka sukari kwa mfano, mpe sukari, akamuitikia ah, nitaka sukari, akamuitikia tena ah, akashukuru, asema alhamdulillah, hakunisikia ile aibu niloitoa hapa nyuma. Akamuonesha kwa ishara, akampa ile bidhaa aliyokuwa yataka, ile mama akaenda zake. Sasa akajitia uziwi, ikawa mtaani watu wamuita kiziwi fulani, yani mwanachuoni fulani kiziwi, jina lake limenitoka, mwanachuoni fulani kiziwi, mpaka sifa ikaenea kwamba huyu bwana hasikii. Lakini yuwasikia, alijitia uziwi ili yule mama asigundue kwamba huyu bwana amemsikia na ile aibu. Ameishi katika hiyo hali. Basi siku moja akawa yuwaomba Mwenyezi Mungu akitamani kwenda zake katika safari ya haji. Sasa alipokuja nyumbani awaambia jamaa zake ya kwamba nataka kwenda hija mimi. Wale wote wakaanza kusema, wewe wataka kwenda zako hija wakati hapa nyumbani kwenyewe riziki yetu hatupati vizuri.
Utawezaje gharama za kuenda Maka na kurudi? Mtoto wake mdogo ana miaka 7, binti yake, akawaambia wale watu wa nyumbani, kina mama zake na ndugu zake, anayeturuzuku sisi ni Mwenyezi Mungu au anayeturuzuku sisi ni baba? Wale wote wakasema kwamba anayeturuzuku sisi ni Mwenyezi Mungu, baba ni sababu tu, ile kwenda kazini na kurudi yeye ni sababu tu, lakini riziki Mwenyezi Mungu ashaidhamini. Akamwambia basi ikiwa anayeturuzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baba ni sababu, mwateni baba aende zake haji na Mola atatutolea sababu ya sisi kupata riziki. Akatoka yule bwana aenda zake haji, atembea, hana kipando, hana lolote. Ndiani tuambiwa mfalme yuwatoka yuwazunguka, akakutana huyu bwana, akawa na dharura moja au nyingine, huyu bwana akamsaidia yule mfalme. Alipomsaidia yule mfalme na kwenye safari yake ya kwenda zake haji, yule mfalme akamkusanyia senti kwa kumshukuru lile jambo alomfanyia, akampa. Alipompa yule bwana akasema, ya Rabbi, kama ulivyonitolea mimi sababu mpaka ninapata senti hizi za kufika ninakokwenda, naomba unitolee na sababu huko nyumbani kwangu pia wapate riziki ya kujikimu katika hizi siku ambazo kwamba mimi siko katika kuwatafutia. Huyu bwana aenda zake haji. Mfalme yule yuarudi zake nyumbani, akapitia katika nyumba ya huyu mwanachuoni. Ile siku mwanachuoni yuenda zake, familia mzima ililia, isipokuwa yule binti aliyesema kwamba nani anayeturuzuku kama ni Mwenyezi Mungu, mwateni baba aende. Ikawa yeye yafurahi, watu walia kwamba tutafanyaje, tutakuwaje, itakuwa vipi? Yeye akawa yafurahi haswa. Sasa mfalme yuwapita yuenda zake, akashikwa na kiu kali yeye na jopo lake, akapitia nyumbani mwa yule binti ya yule mwanachuoni na nyumba yao. Akifika akaomba maji. Alipoomba maji, walipompa, yasemekana mfalme hajawahipo kupata maji yaliyokuwa na ladha mzuri kwake kama maji ya hii nyumba ya mwanachuoni. Aliyafurahia sana haya maji na akawapa mpaka lile jopo lake lote, jamani, kunweni maji, mwasikiaje ladha yake? Nadhani kuna baadhi ya sehemu ukienda wasikia haya maji yana tofauti. Waweza kuona maji ya Mombasa huku ukivuka Likoni ukakuta maji yale yako tofauti. Ukienda bara ukaona maji yale yako tofauti. Ukiona mineral water ladha yake tofauti. Ingawa watu wakwambia maji yako tasteless, hayana ladha, lakini namna unavoyana utajua haya yana chumvi na haya yana utamu. Almuhimu, mfalme akaenjoy, akafurahia yale maji kwamba maji haya mazuri, akafurahi sana mpaka akaona hawa watu nikupewa zawadi kwa sababu wanipa maji mazuri. Akauliza, hii nyumba ya nani? Alipoambiwa kwamba hii nyumba ni ya mwanachuoni fulani, yule anaitwa Kiziwi na ashakutana naye huko amemsaidia. Akasema kule amenisaidia na nyumbani kwake amenipa maji. Akamkusanyia mali, dhahabu, wale waliokuweko pale, hebu mchangieni, kila alokuwa na chake atoe. Watu wakatoa wakawekea pale. Wakati amewapa kile, nyumba mzima imefurahi kwamba kile tulichoambiwa kwa Mwenyezi Mungu atatupa riziki hiyo tuona ni kweli kimetukia, na kule baba yao pia Mwenyezi Mungu amemfungulia, amepata kipando na yuenda zake haji. Furaha imeingia katika nyumba. Yule mfalme ameenda zake, yule binti yuonekana yualia. Yule aliyesema kwamba anayeturuzuku hapa ni Mwenyezi Mungu. Nyumba ikamshangaa, wale walioko nyumbani wakamwambia, wewe bwana, juzi wakati sisi sote tulikuwa na simanzi za kuondokewa na mtu mzima wetu ndani ya nyumba, wewe ulikuwa furahi kwa sababu waamini kwamba Mwenyezi Mungu atatoa sababu ya riziki. Leo Mwenyezi Mungu ameitoa sababu ya riziki, tumepata, mfalme ametuonea huruma mpaka ametupa, mbona walia wewe? Sikiza maneno yake huyu binti aliyotoa. Sema, nyinyi leo mwafurahika kwa sababu tu mfalme huyu amewaangalia kwa jito la sikitiko akawaonea huruma. Muonaje siku ya Kiyama mupate sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa sikitiko la kidunia la mfalme limewafanya mafurahi namna hii, je, sikitiko la Mwenyezi Mungu Kiyama litawafurahisha kiasi gani? Mimi sifikirii haya, nafikiria hiyo rahma ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa rahma ya mfalme tu intufanya nyumba nzima leo tutafurahia, tumpe wa dhahabu, tumpe wa senti, tumpe wa vyakula, tumpe wa kile. Je, rahma ya Mwenyezi Mungu ikitufunika siku ya Kiyama tutapata vitu kiasi gani? Basi ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Tegemee yeye, mpelekee mambo yako. Muhifadhi Mwenyezi Mungu, utamwona yuko mbele yako tayari kukusaidia wewe.
Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada wewe, fasta'in billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, kisha Mtume amwambia Ibn Abbas, jua ya kwamba anna al-umma, kwamba huu umma wote huu, law ijtama'at, lau watakusanyikana mahali pamoja, ala an yanfa'uka bishay'in, ili kukunufaisha wewe na kitu chochote, lam yanfa'uka, hawatokunufaisha wewe, illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameshakufaradhia. Hata wakakusanyikana kwamba tumfanyieni mchango huyu bwana akasome, ikiwa hukupangiwa kusoma hutosoma, hata mamilioni yakapatikana. Tumfanyieni mchango huyu bwana asafiri, hata ukaikiwa michango na safari kama Mwenyezi Mungu akuandikia haitosimama. Wa in ijtama'u, kisha lau watakusanyikana, ala an yadhurruka, ili wakudhuru wewe, bishaiin, kwa kitu chochote, lam yadhurruka illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, hawatokudhuru ila kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu keshakuandikia. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhfu, kalamu zilizoandika zishakauka ule wino wake, na magombo yale makaratasi yaliyoandikwa pia nao yashakauka. Kalamu zimenyanyuliwa na makaratasi yashakauka. Kwa hiyo kila kilichoandikwa ndicho kitakachokwenda. Ikiwa wewe hukuandikiwa kunufaika kwenye maisha yako, hata ukafanya nini. Kuna mzee mmoja alikuja ananiambia, ustadhi, mimi nasafiri sana. Nimesafiri nimeenda India, nimesafiri nimeenda Qatar, nimeenda sijui Dubai, nimeenda sijui Saudia, nimeenda Dammam, sijui nimeenda Bahrain, sijui nimeenda Kuwait. Nchi karibu 10 za Kiarabu amezunguka, nchi za kizungu kadhaa amezunguka, lakini hana hata kipande cha ardhi ambacho kwamba ni chake. Lau amejenga nyumba, akaa kwenye nyumba ya kuwekwa ya shemeji yake, ndugu yake, mkewe, ametafuta mahali amewaweka kwa kumstiri dadake na watoto wajomba. Mwenyezi Mungu hakumwandikia. Amesafiri nchi zote hizo, ameenda zake India, amefanya kazi sijui miaka 10, pale ameenda miaka 2, pale ameenda mwaka mmoja, pale ameenda miaka 3, pale ameenda nchi za Arabuni zote amezunguka, nchi za Ulaya zote amezunguka, au nyingi zake amezunguka. Lakini ile taufiki kwamba Mwenyezi Mungu kukuandikia kwamba wewe wafaa ujenge uwe na kwako, hiyo ni taufiki. Sio kila mwenye pesa hujenga na sio kila aliyejenga ana pesa. Na watu hawana kitu, lakini Mwenyezi Mungu ndo amewatagua, amewapa viwanja na amewapa na nyumba, aishi kwake, alipe rent. Na kuna mtu ana nafasi kubwa, lakini mpaka leo akaa kwenye nyumba za kukodisha, yuko radhi atoe 200,000 kwa mwezi, alipo kwa miezi 6 au kwa mwaka, lakini kujenga wala mawazo hayo hana. Almuhimu, watu wakitaka kukunufaisha wewe na Mwenyezi Mungu hajaamua unufaike, hutonufaika. Na watu wakiamua kukudhuru wewe na Mwenyezi Mungu hajataka madhara yale ya kupate, huwezi kudhurika na madhara kama hayo. Muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kubali ya kwamba yeye ndiye mwenye kupitisha mambo na ndiye mwenye kuhukumu mambo. Pale unapoona madhara yamekupata, ni Mwenyezi Mungu ampitisha yakupate, ima kutaka kukuonda utafanya nini, au kutaka kukutahini utaelekea wapi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuona sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atutolea kisa cha kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuwaona waja wake. Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema sami'a an-nabiyya, yeye alimsikia Mtume, yaqulu, Mtume yuwasema, inna thalathatan min bani Israila, kuna watu watatu katika Banu Israil. Banu Israil ni watoto wa Saidina Yaqub. Israil ni jina la Saidina Yaqub. Israil maana yake ni Abdullah kwa lugha hizo labda za Kiyahudi. Isra maana yake ni abdu, Il ni maana yake jina la Mwenyezi Mungu, Israil Abdullah. Ingawaje kuna visa vya Israiliyat. Visa vya Israiliyat ni visa ambavyo kwamba si hadithi za Mtumi. Wale Mayahudi walipokuja kuanza kusilimu na wakawa wamesoma Taurati, wamesoma na Injili siku za nyuma huko, vile visa vyao kwenye vitabu vyao wakivita ni Al-Muqaddas, Kutubul Muqaddas, vile vitabu vyao wakivita ni vitabu vitakatifu. Walikuwa na visa vyao pale ndani ambapo kwamba havina mwelekeo wala havina usahihi. Walipokuja kusilimu wakaanza kupenyeza vile visa kama historia tu, baadhi ya masahaba wakavitwaa kama hadithi, ndo vikapenya leo vikaingia katika hadithi.
Sasa viko baadhi ya vitu mpaka wewe utavisoma kwa makini kwamba utajua hivi ni katika Israiliyat. Mmoja kati ya Israiliyat, hawa bwana wasema Israil maana yake ni kwamba ati Mwenyezi Mungu, ati Mwenyezi Mungu ni katika Israiliyat, kwamba hichi kisa hakina usahihi, lakini wao wanasema wa Mayahudi ya kwamba Mwenyezi Mungu alikaa siku moja usiku katika miongoni mwa siku za Ramadhani akaboeka, kwa lugha walizoziandika wao kwenye vitabu vyao, kwamba Mwenyezi Mungu alikaa kule juu Ramadhani akasikia yuko boring. Kama vile mtu anaweza kukaa mahali akasikia niko boring bwana Hussein, tuzunguke kidogo ama tupige pige story, tafute mahali tukae tutie story. Maanake nyumbani TV haifanyi, maanake vipindi hakuna, na nikiangalia simu sina bundles. Sasa hebu njoo tutie story, maanake ninaboeka. Sasa wa Mayahudi wasema Mwenyezi Mungu alikaa kule mbinguni siku moja katika nyusiku za Ramadhani akaboeka. Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ametakasika na hili wao wanavyoeleza Mayahudi. Alipoboeka Mwenyezi Mungu akajigeuza ima malaika au akajigeuza mwanadamu, akashuka mpaka kwa Nabii Yaqub. Alipokuja kwa Nabii Yaqub akamjulia hali, kisha akamwambia hebu tushindane miereka, tufanye tupige wrestling. Mwenyezi Mungu huyu anavyomueleza Mayahudi. Alipokuja pale wakaanza kupigana miereka yeye na Nabii Yaqub. Nabii Yaqub akamshinda akamkaba chini. Kila akitaka kutoka Mwenyezi Mungu atie amemzuia, hawezi kutoka. Mwenyezi Mungu akaanza kumwambia taliqni, maanake ni ate, ni ate bwana. Akamwambia siwezi kukuacha mpaka unipe zawadi ya kuwa ninakushinda. Akamwambia zawadi ambayo nakupa mimi ya kuwa umeshinda wewe, wewe utaitwa Israel. Ile Israel wakiifasiri Mayahudi ni kwamba aliyemshinda Mungu, ndio maana ya Israel. Mayahudi wanavyosema wao kwamba Israel maana yake ni yule aliyemshinda Mungu. Akapewa hilo jina siku hiyo Nabii Yaqub. Ndio utaona Mayahudi husema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mungu na ndio vipenzi vyake. Na wakijiita ile Banu Israila, wana wa Israeli wasema sisi ni watoto wa aliyemshinda Mungu. Ingawaje Israil maana yake ni Abdullah. Kwa hiyo thalathatan, inna thalathatan min bani Israil, watu watatu katika Banu Israil, abrasa wa aqra'a wa a'ma. Kulikuwa na mtu mwenye mbalanga katika watoto wa Israil huko, kulikuwa na mtu mwenye kipara hamei nyele kabisa, na kulikuwa na kipofu asoona. Arada Allahu an yabtaliyahum, hawa watu watatu Mwenyezi Mungu alitaka kuwaonja, kuwapa mtihani. Fabaatha ilaihim malaka, Mwenyezi Mungu akawatumia malaika. Malaika akaja kwa sura ya kibinadamu, akaja faatal abrasa, akamwendea yule ambaye kwamba ana mbalanga. Mbalanga huwa ngozi imeharibika, yani unakuwa mweupe si mweupe, mweusi si mweusi, hueleweki eleweki. Faqala, yule malaika alipofika kumfuata yule mwenye mbalanga akamuuliza, ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wapenda wewe, watamani nini? Kila mmoja anacheka tamani. Labda utaulizana hapo watamani nini, atatuambia yule tamani nini, kila mmoja mimi pia nina vyangu ninavyovitamani. Kila mmoja ana chake ambacho kwamba yukitamani kwenye maisha. Sasa huyu bwana alipofuatwa, watamani nini, wapenda nini wewe? Yule bwana akasema launun hasanun, kwanza kabisa nipate ngozi mzuri, sababu hii ngozi yangu tayari sipendwi mimi, kwa hivyo nataka mpate ngozi mzuri. Wajildun hasanun, kisha nipate na ngozi rangi nzuri na ngozi nzuri. Wayadhhaba anni alladhi, kisha kiondoke kile ambacho kwamba qad qadharani annasu, watu wamenitukia nacho, kiondoke, kwamba alikuwa na mbalanga yule zamani, hicho kiondoke, yani watu wasinitukie, watu wanipende, sababu kila mmoja kati yetu yuataka kupendwa. Famasahahu, tuambie yule malaika yule bwana akamfuta. Alipomfuta, fadhahaba anhu qadharuhu, kile kilichokuwa yakichukia chote na ule uchafu aliokuwa nao ukamuondokea, mbalanga zikamuisha, akawa na ngozi mzuri. Wa u'tiya launan hasana, akapewa ngozi mzuri, akapewa rangi mzuri. Qala, kisha akamwambia yule malaika kumwambia yule bwana, fa ayyul mali ahabbu ilaik, mali gani waipenda? Mali ziko nyingi sana, wewe wapenda mali gani? Kuna mtu akikaa katika maisha yake aona biashara yangu mimi nzuri ni kujenga majumba na kuyarentisha, sababu nyumba haiozi. Kuna mwingine asema hapana, mimi bwana nafaa niwe na magari, Mwingine mimi nafanya na mapikipiki. Yani kila mmoja ana fikra yake katika biashara. Sasa huyu bwana alipoulizwa mali gani waipenda wewe, akasema al-ibilu, mimi nikipata ngamia, oh basi itakuwa nimepata mali niipendayo. Au qala al-baqaru, au alisema ng'ombe katika riwaya. Fa u'tiya naqatan ashra, tuambiwa akapewa ngamia mjamzito. Faqala, kisha yule malaika akasema barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie katika huyu. Kenda zake. Kwa hiyo kwanza ashaondolewa maradhi yake ya mbalanga, kisha ampewa na ngamia mjamzito, yani karibu atazaa, kisha akaombewa na dua kwa juu, na dua ya malaika, Mwenyezi Mungu akubarikie. Kenda zake malaika. Fa atal aqra, akamfuata yule mwenye kipara, hamei nywele tangu utotoni mwake mpaka kufikia kwenye umri huo. Akaulizwa vile vile alivyomuuliza yule wa kwanza, wapenda nini wewe? Yule bwana kwa kuwa hana nywele akasema mimi napenda nywele mzuri, na iondoke ile hali ambayo kwamba nachukiwa mimi, ama ule uchafu nilionao niondokee. Famasahahu, pia malaika akamfuta yule bwana. Wa u'tiya sha'ran hasana, akapewa nyele mzuri, atanyoa mwenyewe atakavyo, atanyoa kiduku, atanyoa nani, atanyoa vipi, atanyoa vipi atakavyo, lakini ana nyele. Akaulizwa tena, wa ayyul mali ahabbu ilaika, mali gani wapenda wewe? Qala albaqaru, akasema mimi napenda ng'ombe bwana. Kiwa na ng'ombe mimi zizi la ng'ombe, oho, basi takuwa na furaha. Fa u'tiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe pia mjamzito. Waqala, kisha yule malaika akasema barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie katika huyu ng'ombe. Kenda zake. Akamfuata yule alokuwa ni kipofu, akamfuata akamwambia vile vile mwambia huyu, wapenda nini wewe? Yule bwana akajibu akasema, an yarudda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu bana niregeshee macho yangu mimi, fa ubsira nnasa, ili nipate kuwaona watu. Famasahahu, malaika akamfuta yule kipofu. Faradda Allahu ilayhi basara, Mwenyezi Mungu akamregeshea macho yake. Kisha akamuuliza mali gani wapenda? Akamwambia alghanamu, mimi napenda mbuzi. Fa u'tiya shatan walida, akapewa mbuzi ambaye tayari ana mtoto, yani karibia kuzaa. Fa antaja hadhani wa wallada hadha fakana lihadha wadi min alibli, yule kule alopewa ngamia akawa ana zizi la ngamia. Walihadha wadi min albaqari, na huyu naye akawa ana zizi la ng'ombe. Walihadha wadi min alghanam, na huyu naye akawa na zizi la mbuzi. Yule ana zizi zima la ngamia, huyu ana zizi zima la ng'ombe, yule ana zizi zima la mbuzi. Kila mmoja ana mali na kila mmoja aishi vizuri. Akakaa kwa muda mrefu huyu malaika aliotumwa, kwa muda mrefu sana, kiasi ambapo mwanadamu labda fikra zitamtoka mpaka atasahau. Akamfuata yule alokuwa na mbalanga. Sasa hana tena mbalanga na anangamia wengi. Akamfuata fi suratihi wa hayatihi, yule malaika akajigeuza yeye sasa ana mbalanga, ni maskini, hana kitu. Akamwendea yule alokuwa na mbalanga wakati wa nyuma, lakini sasa hana mbalanga tena na ana mali ya ngamia wengi. Yeye ndo akaja ana mbalanga sasa, ana ngozi imeharibika na ni maskini. Alipokuja kwa yule bwana akamwambia, rajulun miskinun, bwana mimi ni mtu maskini. Inqata'at bi alhibalu fi safari, sababu za kusafiria zimenikatikia, yani kwa natoka huko ninakokwenda sijafika, nimefikia hapa, sina tikiti. Kwa lugha za leo, sina tikiti, maanake sijui nitatimizaje safari yangu. Fala balagha li alyawma illa billah, hakuna kitakachonifikisha mimi leo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Thumma bika, kisha kwako wewe. As'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasan, na kuomba kwa ule ambaye kwamba ankupa wewe ngozi mzuri, yani kana kwamba kumkumbusha katika maisha yake ya nyuma aliyokuwa nayo. Unipe angalau ba'iran, unipe angalau ngamia mmoja tu, atabalaghu bihi fi safari, ambaye kwamba nitamtumia ima kumpanda, nitamuuza mpate pesa, nende nifike nendako. Faqala, yule bwana akamwangalia akamwambia, alhuququ kathira, mambo ni mengi, tuko busy sisi bwana. Jua ashakuwa na pesa sasa, ashakuwa na mali sasa, ngamia tele, mazizi, ngamia labda alfu ngapi alfu ngapi anazo. Amwambia alhuququ kathira, mambo ni mengi bwana, time ni ndogo na mambo ni mengi. Pale pale malaika akamwambia, kaanni aarifuka, kana kwamba nakujua wewe bwana. Alam takun abras, kwani wewe hukuwa na mbalanga siku za nyuma kitambo huko?
Yakdhiruka nnas, watu wakiwa wakikutukia kwa rangi uliokuwa nayo. Faqiran, ukiwa ni fukara, huna kitu. Faataka Allah, kisha Mungu akakupa. Amemjilia na sura ya mwenye mbalanga, sura ya maskini, picha haikumjilia, amejifanya amesahau. Kisha akamkumbusha, mimi nakumbuka wewe ulikuwa hivi na hivi na hivi, fukara, huna kitu, mbona? Amwambia inama urithtu hadha almal kabiran an kabiri, hii mali yangu bwana, mali ya urithi bwana, si mali ya kwamba nilikuwa na mbalanga, si nilikuwa fukara, mali ya urithi, hii mali ya mzee, babu ya babu huko, tumerithishwa sisi, tumerithi kutoka kwa wazee wetu. Babangu alirithi kwa babu, mimi narithi kwa babangu bwana. Utaniambiaje masala ya kwamba mimi nilikuwa maskini, sijui nilikuwa na mbalanga? Umezitoa wapi hizi story? Ashasahau. Malaika akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa mrongo wewe bwana wewe, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Mwenyezi Mungu akuregeshe kule kule ulikokuwa. Basi ufilisika kukaanza, mambo yakawa mabaya mpaka akafilisika. Faata al-aqra, akamwendea yule aliyokuwa na kipara, hana nyele. Fi suratihi wa hayatihi, akamwendea vile vile kama alivyomwendea yule mwenye mbalanga. Ameenda yeye ni kipara, ni maskini, hana kitu. Faqala lahu mithla ma qala lidhak, akamwambia maneno yale yale aliyomwambia yule, mimi ni maskini, nasafiri, sina fea, hivi na hivi na hivi. Waradda alayhi mithla ma radda hadha, majibu aliyoyapata kwa yule mwenye kipara yalikuwa sawa sawa na majibu ya yule aliyopata kwa yule aliyokuwa na mbalanga. Bwana, mambo ni mengi bwana. Mimi nakujua wewe, si ulikuwa na kipara wewe, maskini, hujui hata kutana nyele. Akamwambia hapana, mali bwana tumerithi kwa wazee wetu sisi hivi. Tulikuwa na mashamba, tulikuwa na hivi na hivi, tumerithi bwana. Usitukumbushe mambo ya maskini, siyajui haswa. Akamwambia in kunta kadhiban, ikiwa mrongo wewe, fasayaraka Allahu ila ma kunta, Mungu akuregeshe kule kule ulikokuwa awali. Kufilisika kukamwanza na akarejea katika hali yake aliyokuwa nao mwanzo. Wa atal a'ma, kisha akamfuata yule aliyokuwa kipofu sasa. Fi suratihi wa hayatihi, katika pambo lake, katika sura yake aliyokuwa ni kipofu, ana mgongo wake, hana kitu, maskini. Akamwambia yale maneno yale yale, rajulun miskinun wabnu sabili inqata'at bi alhibalu fi safari fala balagha li alyawma illa billahi thumma bika as'aluka billadhi radda alayka basarak shatan atabalaghu biha fi safari. Mimi maskini, sina kitu, nimekatikiwa na safari, wewe Mungu amekupa macho, amekuwaona wewe, na kuomba unipe japo mbuzi mmoja tu, nitatumia mimi, ima nitauza au nitafanyaje, lakini niende huku nifike huku niendako. Yule bwana akamwambia, faqala, yule kipofu aliyokuwa kipofu akamwambia, qad kuntu a'ma, mimi najikumbuka ndugu yangu, nilikuwa kipofu mimi. Ujue hawa watu watatu hawajatambua kama yule alokuja kuwapa hivi alivyowapa vyote ni malaika, hawakutambua hili. Kipofu yeye aligundua kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, ingawaje hakujua kama yule ni malaika. Akamwambia qad kuntu a'ma, mimi bana nilikuwa kipofu mimi, sinione hivi. Faradda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu akanirejeshea macho yangu nikaona mimi. Fakhudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta. Unaona hapa kwenye lizizi, toa mbuzi utakao, ata utakao. Wataka mbuzi 100, acha huyo mmoja uliosema, wataka mbuzi 100, wataka mbuzi 1000, wataka mbuzi 500, chukua. Wale unaotaka kuacha, waache, chukua utakacho, acha utakacho. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Yule kipofu amwambia, ma ajhaduka alyawma bi shay'in akhadhtahu lillah, sitakusumbua leo kwa kitu ambacho kwamba umekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa yule malaika ashagundua kwamba huyu ndiyo mwenye imani, Mwenyezi Mungu alikuwa yawaona hawa watu, akawapa mtihani tu kidogo. Kuna watu wakipewa mtihani kidogo wanabadilika sana, na ndio wenyewe wanasema kwamba senti na uongozi humtoa mtu zile tabia zake zilivyo. Ukitaka kujua mtu tabia zake, mpe uongozi. Ukitaka kujua mtu tabia zake, mpe pesa, mtajirishe. Utajua kwamba oh, kumbe jamaa ana kiburi, yule maskini ndio ulimfanya akawa na adabu. Ule uongozi utamfanya kwamba kumbe jamaa alikuwa jeuri, ni ile kwamba hakuwa na say. Unajua hakuna kitu kizuri katika maisha kama kule kuamrisha usikizwe na ukataze watu wakatazike. Kitu kizuri sana, kila mmoja yatamani. Leo rais akisema hakuna kutoka usiku saa 4, watu wote nyumbani saa 4. Unaonaje hiyo? Uwe unayo wewe sasa. Nikisema leo hakuna safari za usiku, president amesema hakuna gari itakwenda usiku. Na ukitaka kwenda mpaka uwe na permit, utakwenda tafuta permit usafiri usiku. Jamani, hichi kitu ni kitamu, ndio utaona tuuana kwenye uongozi, kwa sababu hakuna kitu kitamu kama uongozi. Sasa ukitaka kujua tabia ya mtu vizuri, mpe uongozi. Hata usimpe uongozi mkubwa, Mpe tu funguo za store, awe aweza kutoa tende, apeane kwa watu, agawanye juisi, apeane, atasumbua hapo hapo. Na ni cheo kidogo sana kugawanya tende tu kwa mwezi wa Ramadhani na juisi na chai kahawa, hapo hapo atatatiza. Uongozi mdogo tu utamshinda wa mwezi mmoja. Naweza ukampa watu wote wakafurahia kwamba huyu bwana ajua kuongoza, ajua kugawanya, ajua kupeleka mambo. Almuhimu, kipofu akumbuka neema ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa nayo, kwamba mimi nilikuwa kipofu bwana, Mwenyezi Mungu akanirejeshea. Leo twaa utakacho, acha utakacho, sitokusumbua kwa kitu ambacho kwamba utakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale bwana akambadilishia maneno, akamwambia amsik malak, zuia mali yako bwana. Fa inna mabtulitum, nyinyi mmeonjwa. Kuna ndugu zako wawili kule, alikuwa na kimbalanga yule mtaani, alikuwa yule alikuwa na kipara, nyinyi mmeondwa na Mwenyezi Mungu. Faqad radhiya Allahu anka, Mwenyezi Mungu wewe amekuridhia, amekuelea radhi wewe. Wasakhita an sahibaika, lakini wale marafiki zako wawili, yule mwenye mbalanga na yule mwenye kipara, Mwenyezi Mungu amewakasirikia wao. Hadith muttafaqun alayhi, mpokewa na Bukhari na Muslim, hadith sahih. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yuatuona sisi tena zaidi ya tunavyofikiria. Aqrabu ilaina, yuko karibu zaidi sana sisi, min hablil warid, kuliko hata ule mshipa wa pumzi. Basi anytime any day aweza akakuonda wewe, ukashtukia ghafla umpata zare, si haramu wala hukuiba, ukaona milioni 3 milioni 4 zimekuingilia hivi za ghafla. Je, utatuona wana ugatuzi tofauti na wewe, au utaona sasa mimi sifatani kwa ugatuzi, milioni 3 hizi fanya nitafute Probox yangu ya 700,000, kisha nitafute kijinyumba changu Kisauni, ama nikatafute kinyumba karibu na matajiri matajiri. Milioni 3 zikakutatiza akili, zikikuishia ukaanza kuja kutuomba sisi tena pesa ya credit. Yule bwana kumbuka, mtaani kwetu nyumbani alikuja akauza shamba, uza shamba akapata vijimilioni vyake kadhaa hivi, akanunua gari sijui Probox, akanunua pikipiki 10. Zile pikipiki ikawa hazileti hesabu. Yeye asema kule haina shida, sababu ile pesa tayari ya kuona, hajui kwamba ile pesa itaisha, yafaa iregeshwe. Tezea pesa, tezea pesa, tezea pesa, mara pikipiki ile imevunjika, mara ile imevunjika, za parking sasa yarudi moja moja tu, ile nkuja haimvunjika shaka mzoba, ile nkuja imvunjika shoksi, ile nkuja imvunjika kitu fulani, ile nkuja imvunjika hichi, zakaa zikakaa mpaka zikarudi zote. Akaenda akafilisika mpaka ile Probox nao pia akaiuza, akabakia yuko mtaani wahanya hanya sasa. Akaziwa zile pikipiki duni thamani kwa watu wa mtaani. Hivi tunavyokuambia yuko mtaani, shamba ameuza, hakujenga chochote, hana biashara, aomba omba kwa watu. Na alikuwa ni mtu ana mamilioni kadhaa ameyapata zare lile la metali kama tunavyoambiana, ambao labda angejenga akajiwekea kitu zikawa ni asset za muingizia senti, asingekuwa na umaskini wa haja. Lakini kwa fikra chafu mbovu akajiona amefika. Yule bwana Malindi kule alipata mzungu akamkoni pesa. Alipomkoni akawa na mamilioni ya pesa mengi, ikawa mara nyingine huenda akapiga mbao askari, kisha kitakumfunga mwambie shika 50,000 hizi, yani ankupiga na kulipa, shika 50. Wewe nini bwana, wewe una ndawe, shika nda zako. Huenda mahali akaona watu wao ambao hao watakuwa kwa bili yangu hao, akalipa matembo na nini. Akifika yeye katikati ya gari, katikati ya barabara ataweka jamming. Maskari wakija ashawapa pesa 2000 2000, ndeni zenu bwana, mimi nda zangu. Yani ameishi katika huo mtindo. Alipokuja kuishiwa sasa, wale waliokuwa akiwapiga makofi akiwalipa, wale waliokuwa akiwalipia matembo na kuwasimamia, kila mmoja na shughuli zake, ambakia yeye hana kitu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aweza akakupa kwa kukuonda, na Mwenyezi Mungu pia aweza akakunyima kwa kukuonda. Atakupa kukuangalia utafanyaje kwa kipato hichi, na aweza kukunyima utafanyaje wakati Mwenyezi Mungu amekuzuilia riziki. Akikufanyia dhiki ile riziki yako utafanyaje, na akikupa akikukundulia riziki zako pia utafanya nini? Zote mbili, wanablukum bisharri wal khairi fitna, twawaonda nyinyi kwa khairi kwa shari, zote ni mitihani. Kupewa ni mitihani, kunyimwa ni mitihani. Tajiri ni mtihani amepewa, na ni maskini pia ni mtihani amepewa. Mwenye watoto ni mtihani amepewa, na asona watoto pia ni mtihani amepewa. Yule bwana alililia watoto, akalilia watoto, Mungu akampa watoto. Watoto wakaja wakawa wakorofi, wamjibu ovyo. Akatunga mashairi akasema, inna baniya kullahum kalkilabi, watoto wangu wote sawa sawa na mbwa tu. Abarruhum ilayya ashadduhum bisabbi, yule mwema kwangu ndio yule mkali kwa matusi. Yani yule mwenye matusi akija huwa kidogo na afadhali, lakini kuna ambao akija hunipiga haswa. Ya laitani mitu min ghairi uqbi, natamani ningekufa bila hichi kizazi.
Nisingepata kizazi, ningepata kizazi kingine, lakini sio hiki. Wa ya laitani kuntu aqima sulbi, natamani ningekuwa tasa nsizae hawa watoto. Sasa kutamani kitu wewe, siku ulipopewa ndo matatizo yakaanzia hapo. Tamani mke wewe, siku ulipompata ule mke tu ndo ikawa ndo shida. Sasa akitoka tu, mfikapi wewe? Umfikapi? Njoo haraka. Alasiri kupata huko. Maana kwa uzuri unaomuona nao, na kila mwanamume amuona mkeo ni mzuri kwa jicho lako. Akitoka kidogo, wewe rudi haraka bwana, usiende huko. Hakuna kuna harusini. Si kwamba ati hutaki aende, lakini unaona huyu kwa uzuri huu. Ndio ule mmoja akasema ukioa mke mzuri ni sawa sawa na kuweka shamba la miwa karibu na shule. Italiwa. Basi almuhimu ndugu zangu, kupewa ni mitihani na kunyimwa pia nako ni mitihani. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.